بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولقد أخرج الإمام النسائي رحمه الله تعالى في سننه، والإمام الترمذي رحمه الله تعالى أيضا في سننه، من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يبشر أصحابه بقدوم رمضان، فيقول عليه الصلاة والسلام: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wetu subhana, na mwenye kutulea na kutusimamia katika maisha yetu yote. Tunamhimidi yeye peke yake pasi na kumshirikisha subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tunamswalia na kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni mwalimu wa umma huu, na tunakiri na kuthibitisha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameufikisha ujumbe, ameitekeleza amana na amepigana kwa ajili ya Allah kwenye da'wa aliyoifanya, ukweli wa kupigana alayhi salatu wassalam. Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi wa Shaaban ya mwaka 1447 Hijria, ni sawa na tarehe 13 ya mwezi wa Februari 2026 Miladia. Ndugu zangu, mliposikia kwamba ni tarehe 25 ya Shaaban, bila ya shaka kila Muislamu mwenye kufahamu misingi ya dini yake anajua kwamba sasa tupo kwenye kipindi gani na mbele yetu kinakuja kipindi gani. Ayuha nasu ibadallah, mazungumzo yetu ya leo kwa munasaba wa masiku haya tuliyonayo na masiku yaliyo mbele yetu, tutazungumzia maneno yaliyokuwa chini ya unwani hii isemayo Shahru Ramadhana ala al-abwab fatahayyu lahu yarhamukumullah. Mwezi wa Ramadhani upo katika milango, unabisha hodi kuingia katika miji yetu na majumba yetu. Fatahayyu lahu yarhamukumullah, basi jiandaeni Waislamu kwa ajili ya huo mwezi wa Ramadhani, Allah akurehemuni nyinyi. Hakuna mbele yetu ila ni siku 5, ikiwa Shaabani itakamilika siku 30, au ni siku 4 ikiwa mwezi wa Ramadhani utaandama kwa tarehe 29, itakuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya siku 4 au 5 kutoka leo. Kwa lugha nyingine, Ijumaa inayofuata baada ya hii, tukijaliwa uhai, tutakuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bimaana hii ndiyo Ijumaa ya mwisho nje ya Ramadhani. Ramadhani iko milangoni, imeshawadia. Ni wajibu wetu kujiandaa na kujipanga kikamilifu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuutumia mwezi wa Ramadhani katika namna ya kutupa faida. Jambo hili la kuingia mwezi wa Ramadhani ni jambo kubwa katika dini yetu. Ni kipindi cha kipekee ambacho Waislamu wana fursa za kuchuma mambo mema ambayo yanazidishwa ujira maradufu katika Ramadhani. Ramadhani kwa Waislamu ni fursa ya at-taubatu wal-istighfar, ni fursa ya kutubia kwa Allah na kumuomba msamaha, kwa kuwa katika Ramadhani Allah ameifungua milango ya tauba, anawasamehe waja wake makundi kwa makundi na kuwaacha huru na moto wa Jahannam. Kwa sababu ya unyeti wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake unapokurubia mwezi wa Ramadhani kuwabashiria Waislamu, kuwatangazia habari njema na kuwatajia fursa zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Maimamu wawili wa hadithi, al-Imamu Abu Isa at-Tirmidhi wal-Imamu an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhima, wameitaja riwaya katika sunani zao biisnadin sahih. Riwaya hii isnadi yake imesihi, haina shaka. Ni riwaya inayosimuliwa na as-sahabiyu al-jalil Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Hurairah anasema Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawabashiria masahaba zake na kuwapa habari njema kwa kuingia mwezi wa Ramadhan. Fayaqul, Mtume akisema, ataakum Ramadhanu, enyi Waislamu, umekujilieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, faradha Allahu alaykum siyama, ameifaradhisha Allah juu yenu funga ya Ramadhani. Kuna saumu ya faradhi inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni wajibu wenu kufunga. Kisha anaendelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoa bishara na kutangaza fursa, akiwaambia tuftahu fihi abwabu sama, inafunguliwa ndani ya Ramadhani milango ya mbingu, ay abwabul janna, milango ya pepo inaachwa wazi katika Ramadhani. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya Ramadhani milango ya moto. Allah anaifunga milango ya moto katika Ramadhani kwa kuwahurumia waja wake. Bali anasema Mtume alayhi salatu wassalam, watughallu fihi maradatu shayatin, na wanafungwa minyororo ndani ya hiyo Ramadhani wale waasi katika mashaitani, wale maifiriti katika mashaitani wanafungwa minyororo. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fihi lailatun, na katika baadhi ya riwaya lillahi fihi lailatun, anao Allah ndani ya Ramadhani usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, usiku huo mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Kufanikiwa wewe ukaupata usiku huo, nao ni usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Usiku huu unapatikana ndani ya Ramadhani katika kumi la mwisho, katika yale masiku ya witri, hasa hasa usiku wa 27. Ndani ya Ramadhani pana usiku mmoja, Mtume anasema ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Anayefanikiwa kufanya ibada katika usiku huo ikatakabaliwa ni kama mtu aliyefanya ibada ndani ya miezi 1000. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, man hurima khairaha faqad hurim, yule atakayenyimwa kheri za huo usiku wenye cheo, kwa hakika huyu amenyimwa. Yani ikatokea watu wanafanya ibada kwenye kumi la mwisho kwa ajili ya kuutafuta usiku wenye cheo, alafu wewe ukawa unalala tu na kukoroma au unafanya mambo ya kipuuzi na michezo, ikawa usiku wenye cheo umepita na hujafanya kheri yoyote, anta mahrum, wewe ni mtu uliozibwa kheri, min alkhasirin, ni mtu uliyokula khasara, ni mtu wa kusikitikiwa ikiwa Lailatul Qadri inapita na hujafanya chochote. Hadithi hii adhim imebeba ndani yake mafundisho mengi sana. Al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake mashuhuri Lataiful Ma'arif, ukisoma kitabu hiki katika ukurasa wa 157 ana maneno akizungumzia hadithi hii, anasema qala ba'dhu ulama, wamesema baadhi ya wanawazuoni, hadha alhadithu, hadithi hii niliyoisoma, hadithi ya Abi Huraira, aslun fi tahni'ati nnasi ba'dihim ba'dha, hadithi hii ndiyo msingi wa kupongezana watu baadhi yao kwa baadhi nyingine, watu kupeana pongezi bishahri Ramadhana, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii ni msingi wa watu kufurahi na kupeana hongera kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Thumma yaqulu rahimahullahu ta'ala, kaifa la yubashiru almu'minu bifathi abwabil jinan? Kaifa la, kivipi basi iweje asibashirie mu'min kwa kufunguliwa milango ya pepo? Kaifa la yubashiru almudhnibu, kivipi basi asitoe bishara mwenye kufanya madhambi bighalqi abwabin niran, kwa kufungwa milango ya moto? Kaifa la yubashiru alaqilu, ni vipi basi asitoe bishara mwenye akili biwaqtin, kwa wakati ambao tughallu fihi shayatin, wanafungwa ndani ya wakati huo mashaitani. Mambo makubwa kama haya, kwa nini watu wasijibashirie? Kwa nini mtu mwema asifurahie kuingia Ramadhani wakati milango ya pepo inafunguliwa? Kwa nini mtu muovu, mujrim, asi asifurahie inapoingia Ramadhani wakati milango ya moto inafungwa? Wenyewe wanasema huu ni mwezi wa toba bwana, hawataki matatizo na Allah, wanarudi misikitini. Kwa nini watu waovu wasifurahie Ramadhani wakati ndani ya Ramadhani milango ya moto inafungwa? Lakini vipi asifurahi mwenye akili timamu kuifurahia Ramadhani wakati Ramadhani ni wakati ambao shayatin wale washawishi katika shari, vinara wa kutuchochea kumuasi Allah, wanafungwa katika mwezi wa Ramadhani, na hiyo ni rahma ya Allah kwa viumbe wake. Kwa nini mwenye akili asifurahie fursa kama hii? Ayuha nasu ibadallah, Allah ameeleza kuhusu Ramadhani na tunu mbalimbali zilizokuwa ndani yake kwa maelezo mbalimbali ndani ya Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliosheheni tunu kwa Waislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, hali ya kuwa hiyo Qur'ani ni muongozo kwa watu na ni ubainifu. Qur'ani hiyo utokanao ni ubainifu kwa watu, hiyo Qur'an utokanao na muongozo na Furqan. Furqani ni sifa ya Qur'an, ni ubainifu wa muongozo na hiyo Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ndio Ramadhan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, Qur'an inatuambia, na yeyote miongoni mwenu atakayehudhuria mwezi wa Ramadhani basi afunge, maadamu Ramadhani imeingia na wewe upo masha Allah hai, una afya njema, tayari ni wajibu kuifunga Ramadhani. Ama wale wenye udhuru, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, na yule atakayekuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani au akawa safarini, imempata safari katika Ramadhani, basi atafungua na malipo ya kutimiza hesabu zake za funga atayafanya katika masiku mengine. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakia wepesi katika dini na wala hawatakii uzito. Ndio maana wagonjwa, wasafiri wakaruhusiwa kufungua na watakuja kulipa kwenye kipindi ambacho wamepona au wametulizana katika miji yao, hawana safari. Allah akatuambia, walitukmilu iddata, na muikamilishe hesabu ya Ramadhani kwa kufunga ima siku 30 au siku 29. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na muje mumkabiri Allah siku ya Idi kwa sababu ya vile ambavyo amewaongozeni kwa kuifunga Ramadhani. Mkifika Idi mupige takbira za kumhimidi Allah kuwafikisha ibada kubwa ya saum, wala'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru nyinyi. Ibadallah, wanawazuoni wa Kiislamu Na wema wetu waliotangulia walikuwa wanaitilia maanani Ramadhani, walikuwa hawaichukulii kawaida Ramadhani, wakijipanga maanawiyan wa maadiyan, walikuwa wanajipanga kimaana, kiroho, wanaandaa roho zao na nyoyo zao na fikra zao, lakini pia wakijipanga kimada, maandalizi ya kawaida ya kiwiliwili katika familia, kwa kuandaa vyakula, kuandaa sadaka zao, iftarati zao kwa ajili ya kuukabili mwezi wa Ramadhani. Maandalizi ya Ramadhani yalikuwa yakifanywa na salafu salih kwa mambo kadhaa. Kaifa kana salafu yasta'idun liqudumi Ramadhan, walikuwaje wema waliotangulia wakijiandaa kwa ajili ya kuwasili mwezi wa Ramadhan? Wanaeleza baadhi ya ulama, qala ba'd salaf fi istiqbali shahr Ramadhan, wamenukuliwa wakisema baadhi ya wema waliotangulia katika mapokezi yao ya mwezi wa Ramadhan. Mfano, kana Amr ibn Qais Abu Abdullah Al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Amr ibn Qais min ahli al-hadith wa min ulama'i tabi'in, ni katika wanawazuoni wa kitabi'in waliosoma kwa masahaba. Amefariki mwanawachuoni huyu mwaka 140 katikati mwa karne ya pili rahimahullahu ta'ala. Tabi'iyun thiqatun imam. Al-Imam Dhahabi alipomtaja anasema huyu ni tabi'i muaminifu, imamu katika hadithi. Sasa al-Imamu Amr ibn Qais ananukuliwa, kana idha dakhala Sha'ban, alikuwa Amr ibn Qais unapoingia mwezi wa Sha'ban kama huu tulionao na sasa uko mwisho, lakini hawa wema waliotangulia ilikuwa wakiingia mwezi wa Sha'ban anafanyaje huyu? Aghlaqa tijaratahu, alikuwa anaifunga biashara yake. Ikiingia tu Sha'ban ameshajipanga, anafunga biashara, hauzi tena wala hanunui. Alafu anafanyaje? Watafaragha liqira'ati alquran, na anajitenga sasa, anakaa faragha kwa ajili ya kusoma Qur'an. Wa kana yaqul, na alikuwa anasema rahimahullahu ta'ala, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadan, kufaulu na kuongoka ni kwa yule ambaye ameitengeneza nafsi yake kabla ya Ramadhan. Kwa hivyo walikuwa wakijinoa na kujiandaa kwa kufanya ibada mbalimbali ikiwemo kusoma Qur'an, kudumu na adhkar ndani ya mwezi wa Shaaban kwa malengo ya kujiandaa kuingia Ramadhani. Rahmatullahi ta'ala alayhim. Ndio al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu kile kile nilichokitaja mwanzo, Lataiful Ma'arif, lakini ni ukurasa wa 138, anauzungumza mwezi wa Shaaban. Qala hafidhahu Allah ta'ala, walamma kana Sha'ban kalmuqaddimati li Ramadhana. Ibn Rajab anasema na pale ulipokuwa mwezi wa Shaaban huu tulionao ni kama utangulizi wa mwezi wa Ramadhani, shuria fihi ma yushra'u fi Ramadhan, pakafanywa sheria ndani ya huu mwezi wa Shaaban mambo yale yale ambayo yamekuwa ni sheria kuyafanya ndani ya Ramadhan, minasiyam, ikiwemo kufunga. Ndiyo kuna funga ya Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga, akifunga siku nyingi za Shaaban. Wa rubbama wasalahu bi Ramadhan, na huenda mara nyingine akaunganisha Shaabani kwa funga pamoja na Ramadhani alayhi salatu wassalam. Bali wake zake walikuwa wakifunga katika Shaaban funga za faradhi, wakilipa madeni yao ya Ramadhani iliyopita wakiyafanya katika Shaaban. Kadhalika funga za sunna, wake za Mtume kina Aisha radhiyallahu anha, Ummu Salama, Juwairia wamenukuliwa wakiwa ni wakithirishaji wa kufunga katika huu mwezi wa Shaaban. Kumbe yalikuwa ni maandalizi yale ya kuingia Ramadhani. Kwa hivyo pamefanya sheria katika mwezi wa Shaaban kuyafanya mambo ambayo ni sheria kuyafanya mambo hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwemo funga wa qiraati alquran na kisomo cha Qur'an. Anasema Ibn Rajab rahimahullah, kwa nini Muislamu anajiandaa kuyafanya haya katika Shaaban? Liyahsula ataahubu, ili kupatikane kujiandaa, litalaqi Ramadhan, kwa ajili ya kuipokea Ramadhan. Bali anasema rahimahullahu ta'ala, watartabu nufusu bidhalik, na ziongoke zipate kuelekea nafsi kwa ajili ya hilo la kuipokea Ramadhani, zipate kuelekea nafsi kwa ajili ya hilo, ala ta'ati arrahman, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Ahlul ilmi wanaeleza kwenye vitabu vyao kwamba kuna mambo kadha wa kadha ni muhimu Waislamu kujipamba nayo katika kipindi hiki cha kuipokea Ramadhani. Wanasema, i'lamu ayuha almuslimun, fahamuni enyi Waislamu, anna al-istidad liistiqbal shahr Ramadhan yakunu bi umur, kwamba maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan yanapatikana kwa kupitia mambo kadhaa. Kuna mambo hapa nitayataja kwa haraka haraka, ni sehemu ya maandalizi kwetu sisi Waislamu kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Na hivi sasa tunapozungumza, Ramadhani iko mbele yetu, siku chache tu nimetaja hapo nyuma, itakuwa Ramadhani biidhnillahi imeingia katika miji yetu. Katika mambo muhimu ya kujiandaa kwa ajili ya mapokezi ya Ramadhani, yakunu alistidadu liistiqbali shahr Ramadhan bilinabati waliqbali ala Allah wat-taubati as-sadiqa. Kuna kuwa kujiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa kurejea kwa Allah na kumuelekea yeye subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba iliyokuwa ya kweli. Kuanzia sasa turejee kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tutubie madhambi yetu tuliyomkosea, tumlilie Allah tusamehe, tukithirishe istighfar, kuomba msamaha. Hakuna miongoni mwetu mwenye ujasiri kwamba hana makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna miongoni mwetu ambaye atajigamba kwamba hana makosa aliyowakosea wenzake katika wanadamu. Ni mamoja umejua au hukujua, maadamu wewe ni mwanadamu, wewe ni mpungufu, wewe ulivyo ni mahala pa kukosea. Muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuelekee sote kwa istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kufanya tauba kwenye Qur'an. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sema Muhammad, waambie, enyi waja wangu ambao mmezifanyia israfu, wamefanya israfu ya madhambi juu ya nafsi zao. Watu wamekosea usiku na mchana, madhambi makubwa na madogo wameyafanya. La taqnatu min rahmatillah. Sikiliza haya maneno, msikate tamaa na rahma za Allah. Usiseme kwamba mi basi tena madhambi yote haya mimi niacheni bwana, basi tena mimi ndio fungu la kukosa. La, fursa iko. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Qala Allah ta'ala, watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. At-tauba ya ibadallah, tumrejee Allah Tumlilie atusamehe. Hii ndiyo fursa na hii ndiyo tafsiri ya kujiandaa na Ramadhan. Wa hakadha maandalizi ya kuipokea Ramadhan yakunu bidua bibulughihi wa talab al-i'anati ala siyamihi wa qiyamihi. Kujiandaa na mwezi wa Ramadhan kunakuwa ni kwa kuomba dua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua akufikishe Ramadhan. Kadhalika umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabi al-i'anati ala siyamihi wa qiyamihi, na kuomba msaada wa Allah juu ya kuifunga hiyo Ramadhani na juu ya kusimama visimamo vya usiku vya Ramadhani. Pana watu wanafika Ramadhani lakini wanashindwa kuitumia Ramadhani, hawafungi wala hawaswali visimamo vya Ramadhani. Na kuna wengine wana nia ya kufika Ramadhani lakini hawafiki. Allah anawapa mtihani na kuondosha uhai wao kabla hawajafika. Na kuna wengine wanafika kwa nia ya kuswali qiyamul layl na kufunga somo ya faradhi, ikiingia Ramadhani wanapigwa mtihani wa maradhi, somo inawashinda, qiyamul layl kinawashinda, wanabakia wakiumia. Kwa hivyo kuchaguliwa mimi na wewe tukaingia Ramadhani mathalan, wanasalullah al-aun, ni fursa ya kipekee. Muombe sana Allah akufikishe Ramadhani, akupe uhai na siha ufike Ramadhani, akuwafikishe kufunga Ramadhani, akuwafikishe kusimama kufanya ibada mbalimbali za Ramadhani. Wa hakadha kujiandaa na Ramadhani yakunu bilmubadarati biqada'i ma fata min siyam. Kujiandaa na Ramadhani kunakuwa ni kuharakisha kulipa zile funga ambazo zimepita katika Ramadhani ya nyuma. Pana watu wana madeni minar rijali wan nisa, katika wanaume na wanawake. Na wanawake ndio wana madeni mengi kwa sababu ya utaratibu wa maumbile yao. Wakati mwingine hedhi, nifasi, mimba, kunyonyesha vinawakuta katika Ramadhani, wanashindwa kufunga. Basi wakati wa Shaaban ndio wakati wa kulipa madeni ya Ramadhani iliyopita. Allah Allah, wale wenye madeni ya siyam waharakishe kufunga walipe. Watu wapunguze uroho, watu waweke malengo kwa Allah. Wewe una madeni kadhaa katika Ramadhani iliyopita, Shaaban inakwenda mwisho, unakula tu. Kwa nini ufungi? Uliumwa wewe katika Ramadhani iliyopita ukaacha siku mbili tatu, ulisafiri ukapitwa na saumu siku mbili tatu, mpaka Shaaban inaisha. Kwa nini ufungi? Pana watu wana mrundo wa madeni, na pengine miaka inapita madeni yanakutana. Ramadhani iliyopita ya mwaka jana na ya mwaka juzi yana madeni, na anasubiria mengine ya mwaka huu. La, wewe hujajiandaa na kufunga. Wenye kujiandaa wanalipa madeni. Wa hakadha wanasema ulama, kujiandaa na kupokea Ramadhani yakunu bil'idadi li'a'mali albir fihi kalumra wal-i'tikaf. Kujiandaa na kupokea Ramadhani kunakuwa ni kwa kuyaandaa matendo mema uyafanye ndani ya Ramadhani, kalumra, kama vile kuandaa ibada ya umra. Mtu akawa amejipanga hasa, ameshaandaa tiketi za ndege, ashatafuta visa yake, ashabooking hoteli huko, anakusudia katika Ramadhani ninakwenda kufanya umra. Hadha aqil, huyu ni mtu mwenye akili, muwaffaq, ni mtu aliyefikiwa. Lianna al-umra fi Ramadhan ta'dilu hajja, kwa sababu umra katika mwezi wa Ramadhan inalingana na hija malipo yake. Sasa unajiandaa na matendo ya kheri kuyafanya ndani ya Ramadhan. Wa hakadha al-i'tikaf, kukaa msikitini kwa nia ya itikafu. Jipange kwamba ndani ya Ramadhan nitabakia msikitini nikifanya itikafu, ima mwezi mzima au nusu yake au robo yake au baadhi ya masiku au kwenye kumi la mwisho, mimi nitakuwa itikafu msikitini insha Allah, sitoki. Andaa matendo kama hayo, andaa usomaji wa Qur'an, andaa nyiradi adhkar na mfano mambo haya katika mambo ya khair. Wa hakadha wanasema ulama, miongoni mwa maandalizi ya kuipokea Ramadhan yakunu Binabdhi albattalin wa musahabati ahli alhimma. Kujiandaa na Ramadhani kunakuwa kwa kuwakataa na kuwatenga watu wavivu na kusuhubiana na watu wenye juhudi katika dini. Kama una marafiki jamaa zako mnaokaa maskani moja na umeshawapimia hawa ni watu wavivu kwenye dini, matari kuswala, watu hawa waswali, hawa jamaa niliokaa nao hapa, la yakrauna alquran, hawapendi kusoma Quran, la yadhkuruna Allah, hawafanyi adhkar, ni watu wavivu au watu wa dunia. Jiandae kuwakwepa, tafuta maskani nyingine, tafuta marafiki wengine kwenye Ramadhani. Kwa hivyo msimu wa Shaaban ni msimu wa kujipanga kuwaacha marafiki wavivu wasiotaka dini na kujisogeza karibu na marafiki wenye juhudi katika dini. Waangalie watu ambao wanapenda kuswali, wanapenda ilmu, madarasa hayawapiti, wanahudhuria vipindi vya Qur'an, wanafanya adhkar, wanaswali swala za sunna, wanaswali qiyamul layl, hawapitwi na witri. Washike marafiki hao, sema hawa watakuwa ndio jamaa zangu kwenye Ramadhani. Wale jamaa wa bla bla, wale wasakatonge wale, achana nao. Ulama wanasema kujiandaa na Ramadhani ni kwa kuchagua marafiki, ukawatupilia mbali watu wavivu, ukawatafuta marafiki wapya, watu wenye juhudi na dini, ukajishika nao, utapiga hatua. Lakini pia kujiandaa na Ramadhani na kuipokea Ramadhani yakunu bil khuruji min al khusumat wal mushahanat, kunakuwa ni kwa kutoka katika magomvi na mizozo. Ramadhani inaingia, tusiingie kwenye Ramadhani na mizozo na vifundo. Pana watu wamekoseana, pana watu wamegombana. Ubinadamu ni kukosea. Mmepishana kauli na ndugu yako, mkatoleana maneno makali, mengine pengine mkashikana au mkatukanana, ugomvi hasa, pengine mna masiku kadhaa mzungumzi. Kama mnakusudia kuipokea Ramadhani, malizeni mizozo yenu, pataneni, ipokeeni Ramadhani hali ya kuwa ni ndugu. Watu wanagombana, lakini watu wanapatana. Kuna mizozo mingi ipo baina yetu sisi Waislamu, mizozo baina yetu kwenye familia, ndugu wa karibu wana mizozo, familia hii na hii hazielewani, hawakai pamoja, hawali pamoja. Badilisheni hali hiyo kabla ya kuingia Ramadhani. Lakini la mwisho ambalo nalitaja hapa wakati umekwenda, miongoni mwa maandalizi ya kujiandaa na Ramadhani yakunu biinhai al-a'mali allati yashuku ma'a as-siyamu qadra al-mustata'. Na hii ni nukta ya msingi sana kwa watu wenye malengo ya akhira. Maana pana watu katika Uislamu malengo yao ni kama makafiri, ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Makafiri hao Allah anawazungumza kwenye Qur'an. Makafiri walivyo, wanajua dhahiri ya mambo ya kidunia, michakato ya kilimwengu, fursa zilizopo, utaalamu wa kidunia, technology, ndiyo mambo yao hayo. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Kwa hivyo kujua sana dunia sio sifa njema kama huna dini. Hiyo ni sifa ya makafiri. Qur'ani, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, nao hao makafiri kuhusiana na akhira wameghafilika. Mambo ya maisha ya akhira wao hawamo, bali wengine wanapinga hasa, hakuna mambo haya bwana. Na nimekwambia kuna maisha mengine, maisha haya haya tu. Fikra za makafiri hizo. Sasa Waislamu ni tofauti. Waislamu hata kama watajua mambo ya kilimwengu, watawekeza kwenye ulimwengu, watafanya kazi zao, lakini katu hawawezi kusahau akhira. Wanajua kabisa haya ni mapito tu, ghafla nitanyakuliwa hapa, nitaelekea kwenye maisha ya kudumu ya akhira. Sasa miongoni mwa maandalizi ya kujiandaa na kuipokea Ramadhani, biinhai al-a'mal allati yashuku ma'aha siyam, ni kwa kusitisha kazi zote ambazo inakuwa nzito pamoja na kazi hizo funga. Kama una namna ya kuchagua kazi nyepesi, labda una miradi mingi, ukaona mradi huu na ule katika Ramadhani itanishughulisha, nitakuwa ninasafiri sana, Nitachoka sana na sina sababu, na miradi mingine ya kufanya, riziki itaingia. Sitisha miradi ambayo itakufanya usifunge, bakia kwenye miradi ambayo itakusaidia kufunga. Ulama wanasema miongoni mwa maandalizi ya Ramadhan ni mtu kusitisha na kusimamisha kazi ambazo zitaifanya ngumu funga yake, au wakati mwingine akashindwa kufunga, akafanya hivyo qadra almustataa, kwa kiasi anachokiweza. Ama ikiwa hakuna namna, huna isipokuwa kazi ngumu, kwamba haiwezekani sasa kazi yako ni kubeba zege, hakuna plan B, ndio majaliwa, lazima uchimbe mitaro ndio watoto wale, itakuwa hakuna budi. Allah atakupa wepesi na pengine utakuwa una ujira maradufu kwa sababu ya kule kutaabika. Tunazungumza watu wenye nafasi, anaweza akachagua kazi zake. Tafuta utulivu katika Ramadhani ili utafaragh, ujikite kwenye ibada. Ni mwezi mmoja tu, mmekukuruka miezi 11 mnatafuta dunia yenu, basi mwezi mmoja, shahrun wahid, mwezi mmoja, siku 29 au 30 kujielekeza kwa Allah pia hamwezi. Angalia sasa, na hayo matendo unayoyafanya ndani ya Ramadhani, faida yake yarudi kwako. Allah hahitaji sisi tumpe chochote. Mambo haya ni mambo ya msingi sana ya kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana bibulughi Ramadhan. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sisi kufika katika mwezi wa Ramadhan, wa yu'inana ala siyamihi wa qiyamihi. Na tumuomba Allah atusaidie sisi kufunga mwezi wa Ramadhani na kusimama qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhani. Wa yataqabbala minna wa minkum